But if you're not happy in the U.S., if you're complaining all the time, very simply, you can leave. You can leave right now. Come back if you want. Don't come back. It's okay too. But if you're not happy, you can leave.
Rais wa Marekani Donald Trump amezungumza na kujibu ombi la Askofu Mariann Budde la Januari 21 kuhusu kuwaonea huruma wahamiaji na wafuasi wa mapenzi ya jinsia moja. Kwenye hotuba yake, Trump amesema kuwa raia wa Marekani wanaohisi hawana amani wana nafasi ya kuondoka nchini badala ya kubaki kulalamika. Askofu Budde alisema kuwa jamii hizi za wahamiaji na watu wa LGBTQ zinahitaji uangalizi na huruma na kwamba hali ya kisiasa na kijamii inawaathiri kwa namna ya kipekee. Aliwasilisha ombi lake kwa Rais Trump akisema kuwa viongozi wa kisiasa wanapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu hali ya kihisia ya wananchi wao. Katika majibu yake, Rais Trump ametoa mtazamo wake akisisitiza kwamba watu wanaohisi hawana amani nchini Marekani wanapaswa kuwa na haki ya kuondoka na kutafuta utulivu mahali pengine. Aliendelea kusema kwamba Marekani inatoa fursa nyingi na kwamba kila mtu anayo nafasi ya kuishi kwa amani kama anavyoona inafaa. Asubuhi ya leo wahamiaji haramu walionekana kwa wingi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Marekani wakielekea kurudi kwenye nchi zao za asili. Wengi walionyesha huzuni kwenye nyuso zao wakihisi uchungu na kushindwa na hali waliojiingiza nayo, huku wakiathiriwa na hatua za serikali dhidi yao. Hali hii imezua mjadala mkubwa nchini Marekani, huku baadhi ya wananchi wakiunga mkono msimamo wa Rais Trump, huku wengine wakielezea hofu juu ya athari za uamuzi huo kwa jamii ya wahamiaji na wafuasi wa LGBTQ. Wanaharakati wa haki za binadamu wameeleza kuwa hatua za Rais Trump zinaweza kudhoofisha mshikamano wa kijamii na kuondoa matumaini ya haki na usawa kwa watu walioko kwenye jamii ya Marekani.
The Bantu, The Bantu.